Akizungumza na wadau wa elimu kwenye kikao kilichofanyika kwenye ukumbi wa halmashauri ya wilaya ya Mbozi, Mwangela amesema kitendo cha baadhi ya walimu kuendesha utoro kinarudisha nyuma ufaulu na kwamba ili mkoa uwe na ufaulu mzuri ni lazima walimu wazingatie umuhimu wa ufundishaji.
Mahudhurio mabovu ya walimu mashuleni au kufika eneo lao la kazi, fiki wote wanaotakiwa walioko kwenye idadi ya shule ile. Hili nimeliona ni kitu cha ajabu sana.
Moja ya mikakati inayochochea kukuza kiwango cha ufaulu ni walimu kuwa na mahudhurio mazuri, na pia ametoa onyo kwa watendaji wote mkoa wa Songwe watakaoonesha udhaifu katika sekta ya elimu kukiona cha mtema kuni.
Sitavumilia mahali ambapo kuna uzembe uzembe wa makusudi, hasa unaofanywa na walimu, walimu wakuu, wakuu wa shule na watendaji wa ngazi zote katika swala la kuhakikisha walimu wamefika kwa wakati.
Hata hivyo, Mwangela pia akazungumzia kukerwa na tatizo la mimba mashuleni, kisha akatoa maelekezo.
Mimba kwa mwanafunzi aliyempa mimba hapatikaniki, anatafutwa. Sasa nikawauliza polisi, hao watu kuanzia mwaka jana nilipofika bado mnawatafuta mpaka leo hamjawapata?
Kutokana na kauli hizo za mkuu wa mkoa, je, nini kauli za wadau wa elimu waliohudhuria katika kikao hicho?
Na mwalimu akiwahi shule kazini anaweza kuandaa maandalio yake vizuri, akaingia darasani akiwa amejipanga, yuko comfortable. Tofauti na mwalimu akifika saa 2 na vipindi huwa vinaanza saa 1 na dakika 40.
Hao ambao watakuwa hawahudhurii au wanachelewa, kuanzia sasa nitadhibiti tabia hiyo. Kwa swala hilo mimi mwenyewe nakiri ni makosa.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Songwe, mimi ni Ibrahim Yasini.